Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillahi alladhi arsala nabiyahu bilhuda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala ad-dini kullihi walau kariha al-mushrikun. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu salawatullahi wa salamuhu alayhi wa ala alihi wa ashabihi al-ghurri al-mayamin. Amma ba'du. Watukufu Waislamu, watukufu kina mama na wale wote ambao wanafuatana na darasa zetu hizi za fiqhi kuhusiana na hukumu za haidhi na nifasi na istihala, walillahi alhamdu, kwa mara nyingine tena tunaendelea na darasa letu hili, na leo hii tutakuwa tuna maudhui ima mlango unaohusiana na sinul haidhi, miaka ya kupata haidhi mwanamke. Sinul haidhi, miaka ya kupata haidhi mwanamke. Tutaelezwa kwenye mlango huu mfupi mwanamke anaweza kupata haidhi kuanzia miaka mingapi na yale ambayo tutastafidi insha Allah. Na tunasema hivi vifuatavyo: aqallu sinnin tahidhu fihi almar'atu, uchache wa miaka ambayo huhaidhika ndani yake mwanamke, 9 sinina, ni miaka 9 kamaria ya mwandamo. Aqallu sinnin, uchache wa miaka, yani miaka michache, tahilu fihi almar'atu, ambayo huhaidhika ndani yake mwanamke, 9 sinina, ni miaka 9 kamariyatan ya mwandamo. Tumefahamiana hapo eh? Kwamba mwanamke kahaidhika kwa umri mdogo, basi ni miaka 9 ile ya mwandamo, hata kama itakuwa pengine kasoro wiki moja au siku chache. Fa idha ra'at almar'atu dama, atakapoiona mwanamke damu, kabla dhalika, kabla ya muda huo, fahuwa istihalatun, hiyo itakuwa ni damu ya istihala. Fa idha ra'at almar'atu dama, atakapoiona mwanamke damu, kabla dhalika, kabla ya muda huo wa miaka 9, fahuwa istihalatun, hiyo itakuwa ni damu ya istihala. Kama hakuna lolote litakalokuwa limetendeka dhidi ya mwanamke yule, basi hiyo itazingatiwa ni damu ya istihala. Kwa hiyo hukumu zitakazofuata hapo ni hukumu zote za mwanamke mwenye damu ya istihala. Umefahamiana hapo eh? Hayo ilikuwa ni maelezo namba 1. Maelezo namba 2, la hadda, hakuna ukomo maalum. La hadda, hakuna ukomo maalum, liaqsa sinnin, kwa upeo wa miaka, yani kwa umbali wa miaka, tahilu fihi almar'atu, ambayo huhaidhika ndani yake mwanamke. Hakuna ukomo wa kusema pengine mwisho miaka 40, mwisho miaka 30, mwisho miaka 20. La hadda, hakuna ukomo, yani hakuna mpaka maalumu, hakuna ukomo. Liaqsa sinnin, kwa umbali wa miaka, tahilu fihi almar'atu, ambayo atapata haidhi ndani yake mwanamke, kwamba baada ya kutoka haidhi hii ya kwanza, kwamba mpaka muda fulani itakuja nyingine. Hapana ukomo huo, pana hali ya kuanzia tu, kwa uchache ni miaka 9 ya mwandamo.
Lakini kwamba tena baada ya haidhi hiyo labda itakuja lini, hakuna ukomo huo uliowekwa. Inaweza ikaja moja na ikakama muda mrefu haijaja, zinaweza zikaja mbili ikafanya kukata kabisa. Kwa maana farubama yanqati'u, huenda ikakatikana haidhul mar'ati, haidhi ya mwanamke, sinina, kwa miaka mingi. Farubama, huenda yanqati'u haidhul mar'ati, ikakatikana haidhi ya mwanamke, sinina, kwa miaka mingi. Warubama, na huenda tahidhul ajuzu, akahaidhika mwanamke kikongwe. Warubama, na huenda tahidhul ajuzu, akahaidhika mwanamke kikongwe. Warubama, na huenda yankatiu damuha, ikakatikana damu yake yule mwanamke, hata akhiru umriha, mpaka mwisho wa umri wake wote, kapata haidhi mara moja na ikawa isije tena. Tumefahamiana hapo eh? Tunarejea tena sinul haidhi, miaka ya kuhaidhika mwanamke, ndiyo mlango wetu wa leo. Maelezo ya namba moja anasema aqallu sinnin, uchache wa miaka, yani miaka michache, tahidhu fihi almar'atu, ambayo hupata haidhi ndani yake mwanamke, 9 sinina, ni miaka 9 kamaria ya mwandamo. Na ndiyo ikawa kauli za wanazuoni wengi wanachukulia kwamba mama Aisha kahaidhika ana miaka 9, kwa sababu yeye mwenyewe anajieleza kaolewa ana miaka 6 ima 7, na akaja akafanyiwa harusi baada ya hiyo kuwa mtu mzima miaka 9. Hizi ndio kauli za wanazuoni wengi na dhahiri ya hadithi. Sasa fa idha ra'at almar'atu dama, atakapoiona mwanamke damu, kabla dhalika, kabla ya hiyo miaka 9, kabla dhalika, kabla ya miaka 9, fahuwa istihalatun, hiyo itazingatiwa ni istihala. Maelezo namba 2, la hadda, hakuna ukomo maalumu, liaqsa, kwa upeo, sinnin, wa miaka, tahilu fihi almar'atu, atakayohaidhika ndani yake mwanamke kutoka haidhi hii ya mwanzo na ile nyingine itakayokuja. Hakuna upeo huo, yani hakuna ukomo huo. La hadda, hapana ukomo, liaqsa sinnin, kwa upeo wa miaka, yani kwa umbali wa miaka. Liaqsa sinnin, kwa umbali au kwa upeo wa miaka, tahilu fihi almar'atu, ambayo atahaidhika tena ndani yake mwanamke. Farubama, huenda, yanqati'u haidhu almar'ati bikasri tai, farubama, huenda, yanqati'u haidhu almar'ati, huenda ikahaidhika ikakatikana, huenda ikakatikana haidhi ya mwanamke, sinina, kwa miaka mingi. Warubama, na huenda, tahilu alajuzu, akahaidhika mtu mzima, yani mtu mzima kwa maana kikongwe, kwa sababu na mtu mzee anaweza kuzaa ingawa sio mara nyingi. Fahamiana, mke wa Nabii Zakaria alizaa nywele zote ni nyeupe, hana hiyo haidhi, lakini alizaa, kwa maana uwezekano wa kuja haidhi, na kama ndio sababu kuu ya kuonyesha kwamba huyu mwanamke anaweza kuzaa, hakuna ukomo huo kwamba mwisho muda fulani. Warubama, huenda, tahidhu lajuzu, akahaidhika kikongwe. Warubama, na huenda, yankatiu damuha, ikakatikana damu yake mwanamke baada ya kupata haidhi moja au mbili au tatu, hata akhiru umriha, mpaka mwisho wa umri wake akawa hajaiona tena. Lakini tumetoa dawa, ikiwa mwanamke haidhi haiji, wala si kwa sababu ya kuwa tena kishafika miaka 45 au 50, Haiji wala hana mimba, basi tumetoa dawa ya mzizi wa mfenesi na tumeifafanua vizuri. Itafute huko kwenye TV yetu, andika Sheikh Said bin Nyange Online TV, andika maandishi haya: faraja kwa akina mama, jitibie kupitia mzizi wa mfenesi. Ukiandika hivyo utatuona huko namna tulivyoeleza dawa ya maradhi yanayotibiwa na mzizi wa mfenesi. Andika kwenye YouTube faraja kwa akina mama, jitibie damu ya istihala, jitibie damu ya istihala kupitia mzizi wa mfenesi. Faraja kwa akina mama, jitibie damu ya istihala kupitia mzizi wa mfenesi. Utatuona huko namna tulivyoeleza. Ikiwa damu ya haidhi imejizuia, haiji, unapata maumivu mara miguu mara kiuno, basi tumia dawa hiyo kwa maelezo utakayoyaona huko na mujibu wa tatizo lako hilo. Je, ile damu inakuja tu haizuii, inapita siku 15, basi rejea tena kwenye maelezo ya dawa hiyo. Inshallah, muombe Mungu utapata mafanikio mazuri na utanitambulisha biidhnillah. Kwa hiyo watukufu kina mama, darasa yetu itakomea hapo kwa muda huu juu ya kuitambua miaka ambayo hupata haidhi mwanamke. Tumefahamiana vizuri. Kwa hapo pakaririwe na ili hizo sheria zijulikane, kwa sababu ni sheria zinazowahusuni nyinyi akina mama. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala Rasulillahi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Allahumma rabbana zidna ilman warzuqna fahma wa atina ilman nafi'a wa amalan salihan. Rabbana ighfir lana wa liwalidina wa jami'il muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwati bi rahmatika ya arhamar rahimin. Sallallahu wa sallam ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin.